Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote katika zoezi kubwa kabisa litakalofanyika katika hospitali yetu kati ya tarehe 9 hadi 11 ya mwezi huu, ya mwezi wa 9, ambapo katika zoezi hili tutatoa huduma bila malipo ya upimaji wa afya kwa wananchi wote wa Temeke, na tutashirikisha madaktari bingwa wa kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, lakini madaktari bingwa wengine watatoka nje ya hospitali ya rufaa ya Temeke. Hii ni fursa nzuri kwa wananchi wa Temeke kuweza kupata huduma za kibingwa, na hii tunafanya jambo hili kwa lengo la kuhakikisha kwamba huduma za kibingwa zinawafikia wananchi wengi kwa kadri inavyowezekana. Tunafahamu wapo wananchi wengi wenye matatizo ya aina tofauti tofauti ambayo yanahitaji kuonana na madaktari bingwa, na hivyo tukaamua kushirikiana na wadau mbalimbali kuweza kutoa huduma hii ambayo itakuwa ni bila malipo kwa wananchi wetu ili waweze kunufaika na jitihada za serikali ya awamu ya 6 za kuboresha huduma za afya. Upande wa gharama, kama nilivyosema awali, zoezi hili itakuwa ni huduma zitakuwa ni za bure, na gharama za matibabu zitagharimiwa na hospitali kwa kushirikiana na wadau. Kama nilivyosema, kuna makampuni kadhaa ya pharmacy ambayo watatuchangia madawa ya presha, madawa ya kisukari, madawa ya maumivu pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vitatumika. Lakini pia wengine wameenda mbali, watatupatia vitendanishi ambavyo tutatumia kwa ajili ya upimaji wa maradhi mbalimbali, ikiwemo magonjwa ya kisukari pamoja na vitu vingine. Lakini kwa baadhi ya wagonjwa pia watagharimikiwa na baadhi ya hao wadau. Kwa mfano kwa baadhi watakaohitaji upasuaji, mpaka sasa bahati mbaya sijapata ni wangapi wadau watatusaidia wangapi, lakini wadau wameonyesha nia ya kusaidia watakaopatiwa upasuaji kuwalipia hizo gharama. Nia ni kufikisha huduma za kibingwa karibu na mwananchi, na hii ni pia ni kuunga mkono serikali yetu ya awamu ya 6 katika kuhakikisha kwamba tuna wananchi wenye afya bora, wananchi wenye uwezo wa kuzalisha na kujenga uchumi wa taifa hili. Asante.
Kwa huduma ambazo zitakazotolewa siku ya tarehe 9 mpaka tarehe 11 ni kama ifuatavyo: Magonjwa ya wanawake na uzazi, magonjwa ya watoto, magonjwa ya pua, koo na masikio, magonjwa ya mifupa na majeraha ya ajali, magonjwa ya njia ya mkojo na tezi dume, magonjwa ya ndani, sukari, shinikizo la damu na figo, magonjwa ya macho na uono hafifu, magonjwa ya kinywa na meno, magonjwa ya upasuaji mkubwa na mdogo na magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo katika huduma hizi za kibingwa zote zitatolewa siku hiyo na madaktari watakuwepo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi waje kupata huduma hii kwa sababu ipo karibu na tumeisogeza.
Tunawakaribisha wananchi kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 11 mwezi wa 9 kwa ajili ya zoezi la uchunguzi wa afya na matibabu, na zoezi hilo litaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 9:30 jioni. Karibuni sana, na tunasisitiza kwa wale wagonjwa ambao wateja ambao watakuwa na bima za afya waje na bima zao, tutazipokea.
Katika idara ya upasuaji tumejipanga sisi na wadau wenzetu katika kutoa huduma ya uchunguzi kwa watoto wote ambao watakuwa na midomo sungura, kwa kizungu tunaweza tukaita ni cleft lip na cleft palate, lakini pia vichwa vilivyojaa maji, matatizo mengine yanayotokana na majeraha ya kuungua na moto, na yote tutaweza kuwahudumia, bila kusahau na wale wote ambao wanaweza kuwa na shida ya hernia, tutaweza kuwafanyia huduma za awali za uchunguzi, lakini pia kuweza kuratibu huduma yao katika kuhakikisha wanapata matibabu kamili. Tunapenda kuwakaribisha wananchi wote kwa kuwa tumejipanga vizuri katika sekta hiyo ya idara ya upasuaji.
Swala la matibabu ya mifupa haswa tutaangalia kwenye wale wenye shida haswa ya viuno, miguu kufa ganzi, lakini pia tutaangalia Wale walioathirika na ajali baada ya kupata ajali wamevunjika, lakini pia tunaweza kuwasaidia kwa kuwatibu na kuwaunga. Lakini pia kuna wengine walichelewa nyumbani, waliumia wakawa wameunga vibaya, kwa hiyo wanatembea kwa namna ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tungependa na wenyewe waweze kufika tuweze kuwaangalia na kuweza kuwarudia kwa kuwasaidia kufanya operation.
Shughuli hii ya kutoa huduma za kibingwa za uchunguzi na upimaji bila malipo kwa hospitali ya rufaa hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke imeandaliwa kwa pamoja na wenzetu wa manispaa ya Temeke. Kwa tunamshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, lakini pia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Tunashukuru sana kwa kutupa moyo, lakini kwa ushiriki wao wa moja kwa moja katika kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupata huduma siku hiyo. Kwa hiyo zoezi hili linafadhiliwa kwa karibu na wadau wetu mbalimbali ambao tunashirikiana nao kwa hali na mali. Wadau hao wakiwemo mzee wetu Shirazi ambaye ni mkurugenzi wa Haidari Plaza, MDH, pia Anudha, pia tunapenda sana kuwashukuru Nebula, lakini bila kusahau Tindwa Medical Health ambao hawa watatuletea vitu mbalimbali ikiwemo watumishi ambao watakuja kutoa huduma pamoja na sisi. Lakini pia tunaendelea kuwashukuru wadau wetu mbalimbali ambao wameshaonyesha nia ya kushirikiana na sisi. Wadau hawa ni kama NMB, CRDB, Serengeti, CCBRT, Consolation, Mkapa Fellow Alumni Association, Balance Trading ambao hawa tayari wameshaanza kutusaidia katika maeneo ya kutangaza shughuli hizi kwa kutumia mabango. Lakini kuna wenzetu wa Jai, Salama Pharmaceuticals, Shamsu Pharmaceuticals, pamoja na NBC. Kwa hiyo shughuli hii hawa niliowataja ndio wanatusaidia sana ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wengi zaidi kwa huduma hii ambayo itatolewa bila malipo. Nasema huduma hii itatolewa bila malipo, lakini kwa wananchi wengine wote ambao wana bima za afya tunawakaribisha sana waweze kuja nazo. Tutapokea bima ya afya ya NHIF, lakini tutapokea pia bima ya afya ya jamii, tutaipokea, na pia zile bima ambazo tunatoa huduma kama strategies.